Ni Disemba 8 mwaka 2017, tunakutana tena asubuhi ya leo ili kuweza kufahamu kile kilichojiri katika magazeti yetu. Leo tutakuwa na magazeti matatu, tutakuwa na gazeti la Mwananchi, tutakuwa na gazeti la Thecitizen, pia tutakuwa na gazeti la Mwanaspoti. Utakuwa nami Aurea Simtoe ili kuweza kufahamu yale yaliyojiri. Na kwa kuanza studioni nipo naye mmoja kati ya wahariri kutoka gazeti la Mwananchi. Huyu ni Kulwa Magwa, yeye ataenda kutufahamisha yale yaliyojiri katika gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo. Kulwa, karibu.
Asante sana Aurea. Leo katika gazeti la Mwananchi kuna habari nyingi, na miongoni mwa habari hizo ni pamoja na uchaguzi mdogo wa ubunge katika jimbo la Singida Magharibi. Takumbuka kwamba aliyekuwa mbunge wa hili jimbo Mheshimiwa Lazaro Nyalandu alijiuzuru, na sasa uchaguzi mdogo unatarajiwa kufanyika katika majimbo kama matatu likiwemo jimbo la Singida Magharibi. Kwa hiyo kuna wagombea wengi wa CCM ambao wamejitosa kwa ajili ya kugombea katika hilo jimbo. Lakini pia ndani ya gazeti hili tuna habari inayohusiana na mwalimu mkuu kuchapwa vibao na mwalimu mwenzake ofisini. Tukio hili la kusikitisha tumeingia kwa undani na kuchambua, lakini pia kupata maoni ya wachambuzi mbalimbali wa masuala ya elimu. Lakini vile vile serikali imezungumzia ratiba mpya ya kuhamia Dodoma. Serikali itarajia kuhamia Dodoma mwaka 2020, lakini imeamua kusogeza karibu zaidi ratiba yake. Kwa hiyo ndani ya gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo pia tutakuwa na habari inayohusiana na serikali kuhamia Dodoma na tumeichambua kwa kina. Ndani ya gazeti la Mwananchi tutakuwa na habari nyingine inayohusiana na wananchi ambao wameondolewa katika uwanja wa ndege, walikuwa wakiishi katika eneo la uwanja wa ndege visivyo halali. Wametoa maoni yao, lakini pia viongozi mbalimbali wamezungumzia na mashirika mbalimbali ya haki za binadamu. Katika gazeti la Mwananchi pia tutakuwa na habari inayohusiana na mchezo kati ya timu ya taifa ya Tanzania Bara pamoja na timu ya Zanzibar, Zanzibar Heroes, uliofanyika Kenya jana Nairobi, katika michuano ya Challenge. Katika huu mchezo tumechambua namna gani ulivyofanyika. Lakini pia aliyekuwa kocha mkuu, aliyewahi kuwa kocha wa timu ya taifa, huyu ni Joel Bendera ambaye ni marehemu, amezungumziwa na makocha mbalimbali na wamechambua rekodi zake. Na hivyo ukipata gazeti lako la Mwananchi utasoma na utapata habari nyingi zaidi kuhusiana na kilichomo ndani yake.
Kulwa, umezungumzia kuhusiana na mwalimu kumchapa mwalimu mwenzie vibao. Hii haileti picha nzuri kwa wanafunzi, unaionaje?
Ni kweli ni tukio ambalo ni la ajabu, lakini limetokea. Sasa limetokeaje, ilikuwaje na ni kwa nini? Nadhani msomaji akipata gazeti lake nakala ya Mwananchi kwa siku ya leo anaweza akapata habari kwa kina.
Asante sana Kulwa.
Nashukuru sana.
Mpenzi mtazamaji, huyo alikuwa ni Kulwa akitujuza kile kilichojiri katika gazeti la Mwananchi. Hivi sasa tunaenda kuungana naye Gadiosa Lamte ili aweze kutufahamisha kile kilichojiri katika gazeti la Thecitizen, lakini tupate tangazo kutoka studio.
In a world of variety and information overload, communication and connections are everywhere. Chances, opportunities, or just mere luck are all possibilities. Clarity, reliability, and confidence is key. Taking chances moves you forward. But reliable and informative sources get you there. More content, better business for you. Thecitizen. It's the content that counts.
Baada ya kupata tangazo kutoka studio, hivi sasa tupo naye Gadiosa. Gadiosa, tufahamishe kilichojiri.
Aurea na mtazamaji wa MCL Magazetini, leo kwenye gazeti lako la Thecitizen kuna habari nyingi, lakini habari kubwa inahusiana na, kama utakumbuka, hivi juzi Rais wa Marekani Donald Trump anataka kuishinikiza nchi ya Israel kufanya mji mkuu wake kutoka Tel Aviv kwenda kuwa Jerusalem. Sasa nchi mbalimbali ikiwemo Tanzania wametoa msimamo wake kuhusiana na hilo. Lakini pia tuna habari yetu nyingine ya pili, hii inahusiana na naibu waziri wa uchukuzi Mheshimiwa Nditiye. Jana amefanya ziara bandarini, na kama utakumbuka wiki mbili zilizopita Mheshimiwa Rais alikwenda bandarini na akatoa siku 7 ya bandari kutoa maelezo ya Masuala kadhaa ambayo aliyaona pale bandarini. Sasa ile ripoti imekamilika. Sasa ili msomaji hawezi kujua nini ambacho kipo kwenye hiyo ripoti, akipata ile gazeti atapata yote haya. Lakini pia tuna habari yetu nyingine, hii ni kuhusiana na nchi kuhamia Dodoma. Ofisi ya UN na taasisi zake zimeamua sasa kuhamia Dodoma. Kuna taasisi 7 ambazo ziko chini ya mwavuli wa UN na zenyewe zimeanza safari ya kuelekea Dodoma. Lakini pia kwenye upande wa michezo tuna habari yetu ya hii inahusiana na michuano ya CECAFA, ambapo kama utakumbuka jana ile timu yetu ya Kilimanjaro Stars imefungwa na timu ya Zanzibar Heroes. Sasa ili msomaji aweze kujua Kili Stars imefungwa mangapi na ni kwa nini inakusuasua kuingia kwenye robo finali, basi akipata gazeti atapata yote hayo kwa undani.
Asante Gadiosa. Mpenzi mtazamaji, hivi sasa tunaenda kuungana naye Ibrahim Bakari kutoka gazeti la Mwanaspoti ili aweze kutupa dondoo za michezo kwa siku ya leo.
Asante Aurea. Katika gazeti la Mwanaspoti leo kuna habari kemkem. Miongoni mwa habari kubwa katika gazeti la Mwanaspoti leo, kocha Lwandamina ametoa tamko zito kwa mastraika wake. Nini anakizungumza? Utapata gazeti, ukipata gazeti lako la Mwanaspoti litakueleza yote hayo. Vile vile tunaambiwa katika gazeti la Mwanaspoti kuna habari nyingine inasema dili za Simba Yanga inahusika. Dili gani hizo? Kuna kipi kimefanyika? Mwanaspoti linakuchambulia kwa kina habari hizi. Vile vile utapata matokeo ya mechi ya Taifa Stars, ya Kilimanjaro Stars pamoja na Zanzibar Stars. Tanzania Bara imepigwa magoli 2-1. Utapata uchambuzi mzima wa mchezo ulivyokuwa, kwa nini Kilimanjaro Stars imefungwa na udhaifu ulikuwa wapi? Mwanaspoti linakuchambulia mchezo ulivyokuwa. Lakini vile vile utapata taarifa mbalimbali za misimamo, ratiba ligi ya mabingwa Ulaya, pamoja na habari kemkem za kimataifa. Moja kati ya habari hizo, kuna pambano lile linalokuja mwishoni mwa wiki, Manchester United na Manchester City. Mwanaspoti limekuchambulia mpambano huu kwa kina. Kadhalika utapata taarifa kuhusiana na timu 16 bora za ligi ya mabingwa Ulaya, jinsi gani UEFA itakavyopanga makundi yake. Pata nakala yako ya Mwanaspoti. Vile vile utapata taarifa za kocha msaidizi wa zamani wa timu ya taifa Joel Bendera ambaye amefariki. Utapata pia habari zake, nini kinaendelea baada ya kufariki juzi. Mungu ampe rehema na amani. Vile vile ukipata nakala yako ya Mwanaspoti utapata habari mbalimbali. Usikose.
Mpenzi mtazamaji, hizo zilikuwa ni dondoo za michezo kutoka Mwanaspoti. Na mpaka hapa tunafika mwisho wa MCL Magazetini kwa siku ya leo. Usikose kupata nakala ya magazeti yako ya Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti, pia kutembelea mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, na tovuti za magazeti hayo zitaendelea kukupa habari kemkem. Asante na asubuhi njema.